Kwamba pale YouTube ya East Africa Radio sasa hivi comment ziko shazi pale, wanangu wa YouTube nafikiri wanamwaga moto kiasi kwamba hadi anahofia hakuna namna yote inaweza kusababisha hii account ikaungua. So kwa moto huu anaomwaga washikaji zetu. So kesi, lakini Mwanza tunasikika sasa hivi 92.1, Moshi ni aje, Arusha, Musoma, Tanga tunafika kote sasa hivi. Hii ni Planet Bongo Live kutoka Mikocheni, Dar es Salaam. Tunasikika Dodoma sasa hivi, Dodoma pale katikati ya jiji kabisa, au vipi washikaji zangu wa Morogoro? 06 83 80 29 ndo kwa namba ambazo washikaji zangu tulikubaliana hapo. Ukituma SMS sitakuja kupita nazo baadaye baadaye. 06 83 80 29 66, waandikie hapo washikaji zako. Najua mna mengi ya kutaka kuyafahamu kutoka kwa Mkojani na tuko naye hapa saa hii. Mkubwa kwema?
Bwana kwema ndugu yangu.
Tuko vizuri?
Tuko vizuri kabisa.
Hao ng'ombe hawakujui kabisa.
Bwana, ng'ombe hamnijui. Nipo mji huu.
Si ndio kakangu? Happy New Year, hatujaonana kitambo mimi na wewe.
Bwana kweli ndugu yangu.
It's been a while. Hiyo mwisho tumeonana wapi?
Yeah.
Tulifanya hii news au?
Yeah, e news, yeah.
Ile ya mabantu ile walivyokuwa wanajichubua kipindi kile.
Sasa hivi wameacha, wamekuwa wakubwa sasa. Wameacha kujichubua wajomba.
Ulikuwa upendezwi na wao kujichubua eh?
Pia nilikuwa nawaambia acheni kujichubua mbaya hiyo, mkipata ajali mtakuwa mshoneki nyinyi. Kwa hiyo wameacha sasa hivi wanapiga vyuma nini, wako vizuri.
Aise.
Wamejipata.
Wamejipata, wako vizuri.
Si ndio? Kwenye uigizaji wewe umepata fursa nyingi sana kwa sababu hakuna basi ambalo utaacha kupanda Tanzania hii iliyo halina movie ya Mkojani. Nafikiri wewe umekuwa ni moja ya brothers wetu ambao wanafanya safari za watu zinakuwa fupi. Na safari ya maisha yako pia nawe inakuwa fupi hivyo hivyo. Kwa maana ya kipato kinachokuja kinakufanya una enjoy ile unaifanya ya kufanya watu safari zao ziwe fupi.
Upande wa kule hakuna kipato.
Kwa nini?
Nadhani bado mifumo haijakaa vizuri kwa sababu unajua sheria, kila kitu kinakwenda kwenye sheria. Kwa hiyo kule ni platform tu ya watu kuona kazi, mashabiki kuenjoy. Kwa kama kazi iko na sponsor, kwa hiyo na sisi tunapata kupitia matangazo ambayo tunaweka kwenye kazi. Yeah.
Lakini wazazi lipi kwamba wanavyoangalia kule ulipwi?
Hivi hivi.
Ningekuja na helicopter hapa ama basi nchi nzima wanapotazama. Sasa ningekuwa na helicopter 4 msafara hivi.
Bana,
Yeah.
Wakati unaandika zile movie zako, wewe ulikuwa unafikiria kwamba hizi zitafaa kwenye mabasi? Kwa sababu kama mnavyosema ni mabasi mengi sana ambayo movie zako ndo zinacheza. Yaani ukipanda basi hujakutana na movie ya Mkojani unaweza kujiuliza kwa nini nimepanda nini hiki?
Unaenda wapi?
Naelekea wapi kwani?
Au fuso hilo.
Yaani ulikuwa unayawaza mabasi kama ambavyo kwenye mabasi movie zako ndo zinachezwa sana.
Sikuwaza mabasi ila niliwaza maadili, kwamba nikifanya kitu ambacho kina maadili hata nyumbani mimi nikitazama na familia yangu, mama Chituntu, tumekaa na Chituntu pale tunatazama, siwezi kuwa na remote nikawa napeleka mbele. Kwa hiyo kilichosababia watu kupenda hizo kazi ni kwa sababu zina maadili. Kwenye mabasi watu wanapanda tofauti tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo kazi yako ikiwa haina maadili unakosa hiyo platform watu kuweza kucheza wakiwa wanafurahi, wanaenjoy. Kwa hiyo ile ndio imepelekea zikapendwa na kila eneo.
Umeshazisajili hizo movie COSOTA? Last time wamekuja hapa wakaongea kwamba wanaanza kutrack hizo kutazama kwenye mabasi, kutazama sijui kwenye nini, vyote sasa hivi vinaenda kumlipa msanii. Yaani kuna namna lazima uokote tu mzee wangu.
Mimi COSOTA nipo toka kipindi fulani kwa kitega uchumi kule Posta. Acha sasa hivi imesogea pale. Kwa nina miaka zaidi hata ya 10 na kitu nipo COSOTA nimejisajili. Ni mwanachama hai, bodi ya filamu ni mwanachama hai. Kwa nadhani ikifika hiyo kipindi cha kuweza kupata tutapata. Wakianza kukusanya hiyo mirabaha nadhani mzigo utakuwa mkubwa huu. Mzigo wake utakuwa mkubwa.
Hivi ushai kukata na, kwa sababu nimekuona mara nyingi umekuwa ukisafiri hata katika baadhi ya vitu vinavyohusishana na chama. Ushai kukata na Mheshimiwa Mwana FA ukamwambia bwana mkubwa, unajua unasimamia masuala ya sanaa na nini, lakini sisi kunalo ili eneo tunaamini kabisa kwamba tukifanikiwa kupata pesa kutoka katika hivi vyanzo vyetu, kwa mfano mabasi kadha kadha wa kadha, tutaishi vizuri sana, kwa sababu wasanii wa muziki wa Bongo Flava wao wanaonekana wako very aggressive. Yani vilio vyao vinasemewa, yani watu wanaongea kuhusiana na wao, lakini nyinyi watu wa movie ni kama mpo nyuma kidogo, kwa mimi ninavyoona kwa macho yangu. Sijui kama ushawahi kupata fursa hata kuongea na FA kuhusiana na hiki kitu
Sijawahi kusema ukweli. Sijawahi, hata sijawahi kupata nafasi ya kukaa na mheshimiwa. Na namuona tu juu kwa juu high table, sijawahi kukutana naye hivi kwa hivi.
kweli. Lakini kijana mwenzetu yule ndo akumtumia sasa baba, vitu kama hivi vinapita pale.
Labda niombe mwaliko mheshimiwa, ikikupendeza basi mimi nina mengi, nije Dodoma huko niweze kukupa changamoto ambazo zinatukuta pia katika upande wa maigizo na industry nzima.
Si ndio? Na natamani kuambia vijana sasa hivi fursa tatu ambazo wanaweza wakazipata wakiingia kwenye sanaa ya uigizaji kwa maana ya upande wa uchekeshaji. Fursa gani zipo kwa ambapo vijana hawazijui lakini huenda wakizitumia wakiwa kwenye sanaa hii zitawarahisishia sana mambo mengi?
Fursa ya kwanza ni kuwa maarufu. Unavyokuwa maarufu, vitu vingi pia vinakuwa vyepesi katika biashara zako, katika maisha yako ya kila siku. Hiyo ni fursa kubwa sana, kwa sababu unakuta product zinalipia kujitangaza kwenye maredio, kwenye nini, kwenye nini, kwa sababu ziwe maarufu. Kwa hiyo ukishakuwa maarufu unakuwa una hatua kubwa ambayo umeipiga. Ya pili pia ni kukulimit pia, yani kuweza kukupa michongo. Kuna vitu sanaa yenyewe itakuachisha, yani ukiwa maarufu tu wewe utakuta kuna vitu huwezi kufanya ambavyo haviko sawa kwenye jamii. Kwa hiyo kikubwa ni kupata fedha, ndio fursa kubwa naona. Zote tatu ni pesa, pesa, pesa.
Pesa, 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 pesa.
Yeah.
Vijana wakipata hizo fursa ambazo ndo zipo kwenye sanaa, wengi wao wanakengeuka sana. Zinakuwa ni fursa ambazo zilikosea njia kwenda kwao au ni vipi?
Hasa pesa ilivyo ina kawaida, sio kwa msanii tu, kwa mtu yoyote. Kuna mtu anatafuta maisha, alikuwa hanywi pombe, akipata pesa mlevi, anachana na mkewe, anafanyaje? Kwa hiyo hapo ndakuja swala la pesa. Pesa peke yake inaweza kubadilisha katika kila jambo fulani kwenda kwenye jambo jingine, kama kichwa chako kitakuwa hakijapoa. Kwa hiyo ni tabia ya mtu binafsi, sio wote. Wako vijana tunawaona, lakini naona ni wachache tu, isionekane kama wasanii wote wakipata pesa wanakuwa wenda azimu.
Wewe maarufu Sheikh kufanya ukafanya maamuzi ambayo na ulikuwa unayaona kama dai bana, mimi ni kijana lakini huu ni kama maamuzi ya uenda wazimu kwa sababu ya umaarufu wa pesa. Wewe kama Mkojani.
Mara nyingi kwa sababu nina timu na ndugu yangu Famonga meneja wangu, vitu vingi huwaga namshirikisha yeye katika kila kitu. Kwa hiyo vitu vingi kabla sijavifanya huwa tuna discuss kwamba kipindi hiki tufanye kitu hiki, kipindi hiki tufanye kitu hiki. Kwa hiyo sijawahi kupoteza kwa mimi kwa umaarufu kwamba nimenunua kitu fulani kwa sababu ya umaarufu, wala sikutakiwa kukinunua. Kwa hiyo katika hilo kidogo kichwa changu kimepoa kidogo.
Wanasema ndoa ya kwanza Mkojani ilivunjika kwa sababu ya umaarufu wa Mkojani. Alivyopata umaarufu ule akawa ashikiki nyumbani, amsikilizi wife mpaka mambo yakatingamana pale tafarani.
Na alafu mimi ndoa yangu ya kwanza ilikufa kabla hata sijawa maarufu. Kwa sababu mimi ndoa ilikufa zamani sana, hiyo ndoa ya kwanza unaosema wewe, kabla hata sijawa maarufu. Kwa hiyo kwa sababu ya umaarufu utakuwa huyo ambaye amekupa hiyo exclusive ni ya uongo, kwa sababu mimi ilitokea huo mtihani hata mimi sio maarufu. Kwa hiyo ni mitihani tu kama watu wanandoa wengine wanavyoachanaga. Sema tu kwa sababu ukiwa maarufu kila kitu kinahusishwa na umaarufu.
Yani kati ya kuisha kwa ndoa na wewe kuwa star ilikuwa ni kama muda gani ilipitikana?
Ilipita miaka zaidi hata ya 5.
Mbali.
Ilipita zaidi ya miaka 5.
Kwa kumbe havihusiani.
Havihusiani kabisa. Mbona sasa ni maarufu na mke huu nimeoa ndoa kabisa
Safi, it's good.
Inawezekana ushajifunza.
Hamjaachana.
mwaka wa 5 sasa huu. Kwa hiyo
Na mmesherehekea anniversary yenu lini?
tarehe 3 mwezi wa 12.
Ya, niliona ile.
Yeah. Hadi hapa nilifanya interview, nilipigiwa simu hapa.
Ndio, si ndio maana nimekumbuka, tunakumbuka anniversary yako na mkeo.
Yeah.
Mkeo ni kitu gani hasa cha tofauti ambacho unasema ehe, huyu ni sahihi kwangu?
Amekuwa naye ni assistant manager, yani ukitoa manager naye pia ni mtu wa pili ambaye akiniongoza katika vitu vingi vya kifamilia. Kwa hiyo kuna mawazo mengine anatoka kwake, anachakata, anafikisha katika uongozi wangu, liko sawa, liko sawa, linapita. Kwa hiyo tuko imara. Tuko imara.
Umesema kinachopelekea movies zako kuchezwa kwenye mabasi ama mahali pengine popote ni wewe kuzingatia maadili. Unahisi nini hasa ambacho kinapelekea wengine kuto kuzingatia kitu kama maadili wakati ni kitu ambacho wewe kwa upande wako kinakulipa kwa namna moja ama nyingine?
Kuna muda pia soko pia nalo lina lazimu mtu aweze kufanya vitu ambavyo havina maadili ili aweze kupata viewers. Unaweza ukaingia YouTube unaweka sinema hiyo inaanza, tunasema subhanallah, hiki kitu gani? Mimi na sinema moja ya Madebe niliiona, ilibidi hadi nimpigie simu, nikamwambia Madebe, imekuwaje tena ndugu yangu?
Okay.
Hiki kitu mbona hakiko sawa? Yaani wewe hutaki kufanya kitu kama hiki. Lakini alinisikiliza, nadhani aliifuta ile sinema.
I see.
Kwa hiyo sasa kuna muda viewers yuko YouTube wamekuwa wagumu. Sasa mtu unaona hapa sasa mimi nacharuka kinoma noma, nitakavyokuwa liwalo na liwe. Ya, kwa hiyo hicho pia na vijana kinawapeleka resi sana.
Soko.
Vijana wao ukiwashaurigi waga wanaopokea ushauri. Maana kama Madebe hivyo alishusha. Vijana ni kijana ndo kaweka jambo lake pale umshauri hivyo anakuelewa kweli?
Madebe ni wa age yangu, ndio maana niliweza kumpigia simu. Unajua kuna rent ambayo sisi tumeweka, tunapigia na simu, tunaulizana vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa hawa vijana wala wengine sina namba zao. Alafu unaweza ukampigia kwa huyu bro ananionea gere huyu. Anaona natusua, anaanza kunishauri shauri mia yusho yake. Kwa hiyo mimi vijana naonaga tu kila mtu hapo yange anavyoweza baridi tu.
I see.
Mtakutana mbele.
Tutakutana sababu ya filamu wenyewe si wapo bwana.
Wapo.
Hiyo michongo yao tu.
Hivi ukiangalia kwa jicho lako lilopevuka, kwa sababu nimependezwa na ukiona mtu amefanya vibaya unampigia simu kumwambia wewe hapo amezingua, rekebisha. Ukiangalia tunaweza tukalirekebisha soko letu likabaki kwenye maadili na sio kujali viewers na numbers.
Haliwezi, ndio linazidi kuchafuka. Kwa hiyo serikali wao wenyewe waangalie, kwa sababu pia generation inavyobadilika utandawazi unakuwa mkubwa. Zamani ilikuwa mtoto wa kiume kukumbatiana na mama yako ni kitu kigumu sana, lakini sasa hivi kimekuwa ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo kuna vitu vingi vile vya kitamaduni vya Mtanzania vinaisha siku hadi siku, na hiyo nadhani ni kidunia nzima sasa. Kwa hiyo hiyo sasa ni wewe mwenyewe tu utakavyojiposition, wewe tu.
Da.
I see.
Yeah.
Da, hiyo noma kabisa.
Ushaelewa?
Too bad.
Kwenye
Siku yako ya kwanza au kusema ile ndo umekaa ukajua kabisa kwamba sasa hivi sasa mimi Mkojani nimekuwa star. Ilikuwaje? Ni siku hiyo ulijifeel kitu gani kuona kwamba bwana, wa mimi sasa hivi kumbe star eh?
Kwanza simu zilianza kuwa nyingi, kuanza kuombwa hela na watu tofauti tofauti. Alafu kingine sasa ilikuwa unaweza ukapita tu barabarani. Zamani tulikuwa maskani Kariakoo, ukifika Kariakoo maskani huwezi kukaa pale kwenye mtaa wa CD, picha zinakuwa nyingi sana.
Da.
Nikaona au sasa ushakuwa mchongo sasa hapa tena mimi sio wa kawaida tena, natakiwa nijifiche nitengeneze biashara yangu.
ndio.
Ukaenda kujivundika.
Sasa nikatafuta machimbo nini, unatulia. Kwa hiyo unaweza kusema tumepita sehemu labda bao ule kidogo, picha zinakuwa nyingi. Kwa hiyo vile ndo vitu ambavyo unaona sasa hapa nimemachua hapa tena.
Da.
Kuna baadhi ya lifestyle niache niishi katika maisha sanaa iliponipeleka.
Si ndio?
Ili
Kipi ni kigumu kukiacha? Yaani ulivyokuwa star, ulivyokuwa maarufu. Kipi ambacho kilikufanya yani ukaona kwamba na hiki nakiacha, yani kilikuia ugumu yani kukiacha?
Bwana, mimi napenda sana supu ya mapupu.
Ndio.
Hapo sasa yale mapupu huwezi kuyakuta sehemu zile expensive, mapupu, tumbo, mabandama. Kwa hiyo kuna muda naenda, kuna muda natuma madogo nyumbani, yani kuna miguu ya kuku, yani vile vitu ambavyo sisi vimetulea Manzese vya Kiswahili Swahili ni vitu ambavyo tushazoea, dagaa, matembele. Kwa hiyo sasa kuna mazingira unakaa kupata hiyo dagaa kurusungu ni kazi sana.
Ndio. Da.
Kwa hiyo sasa inabidi sasa uwatafute, utume hadi boda, kuna vile vipapa vile unamtuma boda Buguruni.
utumbo wa kuku nini?
Kwa hiyo vile ni vitu ambavyo vimekuwa kama ni vyakula vyetu vya kila siku. Kwa hiyo kuviacha imekuwa ngumu, japo wanangu hawali wao kwa sababu kwa wao wanaona kama miayusho, lakini mimi kwa sababu ndo vimenikuza.
Da.
Watoto wako wa kuzaa hujawalea katika utamaduni wao, yani wamekutana na kitu kingine.
Wamekutana na kitu kingine, yani ukinunua vipapa vile wanahisi kama vinatoa harufu, so unajua vinakuwa vinavundikwa vile.
Da.
Ndio.
Wanasema vimeharibika hivi, naambia nyinyi tieni nazi hapo, havijaharibika hivi.